Tumetoa bursaries ambazo zitaenda kusaidia watoto wetu ambao wanasoma kwa shule kadhaa hapa Kakamega, na vile tumesema pesa hizi ambazo tumetoa siku ya leo tumetoa ili ziweze kusaidia wanafunzi wetu. Ningependa kuomba walimu wakuu na pia board of management kuhakikisha kwamba watoto hawa hawafukuzwi tena. We have a commitment kuhakikisha that we support all efforts to ensure that these students get education. Pili, mimi nitasaidiana na viongozi kuhakikisha pia hawa watoto wetu ambao wanasoma kwa vyuo mbalimbali wamepata IDs, because that is one of the challenges I have seen and witnessed. We shall work together with the Registrar of Persons to ensure these students get IDs.
Bukhungu Stadium, the works going on are being paid for by Sports Kenya. The other stretch, there's no work. The county government is unable to pay around that Indian around 625 million. This referral facility, the county government owes the Chinese close to 800 million. And the serious mistake this county is making is also trying to mismanage funds from World Bank. Here we call it FLLoCA. They are mismanaging them. They are not fully implementing those projects. And we are running a risk. The debt of this county is close to 4 billion. It's close to 4 billion. Projects are stalled.
So you are technically insolvent.
I mean, contractors have, we are insolvent.
Last year, last financial year, we passed a budget in this house, 180 million, 3 million per ward. Watu wakasign forms zikakuja huku application. Hizo forms zimeenda na zimeendanga hivyo, na hiyo mambo ya 180 million imenyamaza. Kuja this year 2025 2026, 180 million tumepitisha hapa tena. Tu sasa ndio tunaona kwa ground wanachagua kila ward watoto 100. Watoto 100 na wanawapatia 3000 shillings. 3000 shillings ukimultiply na 100 per ward, hiyo ni shilingi ngapi? 300,000. 300,000, if you less it from 3 million, you are remaining with 2.7 million per 2.7 million per ward. 2.7 million per ward zinaenda wapi?
Milioni 140 na kutoka Mumias East. Kila la heri, bidii nzuri kwao tafadhali. Musanda Secondary, Mjongee Civil Secondary, Mukumu Girls, Shirugu Mugai, shule ya Mugai kutoka Malava. Ikolomani mfuate, Idakho Central, Southern Regions za Kakamega County
Administrators who are present. I will start with the community area administrator. Stand up. Sub-county.
Naitwa Bruno Chanda nikiwa Sub County Administrator Lugari. Thank you, sir.
Sub-county. Thank you, sir.
Ambazo zinaenda kuwafaidi wanafunzi wetu haswa, ambapo wenzao pia wako hapa, haswa kitengo hicho cha elimu.
Station fulani na mtu anakuja kwake. Unatengeneza na edit unampatia.
Eh.
Technician. I
Kuja.